Katika shule hii, jamii we, jamii we, Al Ihsaan ndio chaguo. Pia ni shule iliyo bora na inatoa malezi bora. Mko tayari? Mko tayari? Usivione vyaelea ujue vimeundwa. Wajukuu zangu, mimi ni
Vipi yule?
Mahebu yashanitosha.
Akera haswa. Aka. Kumbe ni wewe. Okota moyo wa ubandike.
Moyo umenianguka.
Okota moyo wa ubandike. Mtume.
Ulivyo wewe mama. Ulivyo.
Ya ila ndio alivyokwenda hivyo.
Na maisha magumu.
Maisha magumu.
Yeah.
Maisha sio magumu.
Kila siku nakula madala nzimwe.
Tatizo wewe, wesoma unavyo, twende twende twende, hutaki.
Mie silisoma kweli.
Yasiyo magumu, yasiyo magumu. Kusoma unaambiwa usome hutaki. Nataka uniache, sitaki tia aibu.
Ona wapendeza.
Sitaki tia aibu ni wewe. Tena anitia aibu huyo.
Basi tuachane na hayo.
Takuacha mimi hapa.
Basi yashaisha.
Takuacha.
Nataka kazi.
Aka. Wewe makulima tele haya wa nini walima?
Nishatoka kula maogo.
Hata muhindi ule hulete hii. Mimi sasa hivi ninakwenda mjini, mambo yangu super, waniona kuna super, super, super.
Mario.
Aka. Ndio.
Hasa nizini kule mjini mnakula ile chicken pox. Mie sijaikula.
Mie mjini sila mambo hayo. Nakula vyangu baga. Mjini nakula baga, lakini watu waita chakula cha makafiri hicho, chakula cha makafiri, lakini hicho ni baga.
Basi mimi nataka kazi. Fanya mpango wa kazi.
Wataka kazi? Kazi.
Maganganizimu.
Si bwana wataka nitie aibu.
Haya maganganizimu.
Haya. Kazi kule mjini kule, kazi ziwapo.
Hapo ndo ninapopapenda.
Tena tulia. Lakini shara kwa mwanzo anipamie. Aka kuna tabule siku hizi? Kuna tabule?
Kimeumana.
Kuna tabule?
Haya.
We.
Tapasiana we robo. Mega tunataka.
Sitaki ramu, nataka wote. We.
Basi unioe.
Ankuwa we. We mwanamume na mimi tayari.
Twende bwana akanipe kazi mie.
Lakini tukienda kule kuna mjumba mrefu.
Kama hapa. Hapa.
Ukiangalia kuangukia.
Mume.
Aka lakini tukifika mlangoni wa vua viatu.
Navua kabisa.
Vua, vua, vua. Sitaki tia aibu.
Tuondoke mama.
Twende. Alo. Ule mjengo uonao nilikuwa hadisia. Tena basi huyo
Naanguka.
anitia aibu huyo, mimi ndio maana nikataka kumchukua.
Wow.
Wanitia aibu. Basi turudi, turudi.
Basi kazi.
Sitaki tia aibu, eh?
Twende tuondoke.
Nakwambia vipi kule? Sitaki tia aibu.
Basi
Haya. Mjumba ule kwa si mjumba huo, mkampuni na sahau.
kumbe ni kampuni.
Aka wazungumza company.
Bwana we.
Company.
Champion.
Hai, huu ndo ule mjumba na ile kazi utakayo ya hivi ipo.
Ya hivi azunguka kwenye kiti
Aka ujana
kama Donald Trump.
ushagauka. Atwende. Oh, ndo mkuu mkurugenzi meneja.
Ona fisikali.
Tena basi wantia aibu wewe.
Dada umependeza, umedance.
Kwanza unuka jasho. Mwanzo mtia nini huyo koya? Karibuni. Ndio maana nikasita kumchukua huyo.
Asante.
Haya, huyu ataka kazi, ataka ajiriwa hapa. Na akasomea makanini ile yaitwa
Magange ni zimu.
macheka kanizi.
Magange ni zimu.
Kati kombe yake mwenyewe haijui.
Magange ni zimu. Mimi nikiwa skuli.
Kombalizimu. Kombalizimu ile.
Hata mimi nahisi ipo.
Ataka ile kazi ya kuzunguka kitini. Wajua?
Samahani.
Ta
Ni shule ya Al Ihsaan Secondary School.
mba wapi huyu? Wapi huyu?
Ninashangaa.
Kwanza waitwa nani?
Mimi ni msimamizi hapa, naitwa
Aka, naona kampendeza.
Au ndio ule msanii Selena Gomez?
Asiye huyu.
Subirini niwapelekeni sehemu husika.
Aya, wewe ni kampuni unjengaji uzivo.
Mwanafunzi Rayani njoo.
Apeleke ofisini kwa Ticha Dura. Haya sawa.
Ah, mimi nilikwambia kaka kazi unaleta shule anaitwa tupu.
Subirini, subirini, subirini. Andikeni majina.
Ndilo jina lako ulijui, nataka nimwandikia mimi huyu.
Kwani jina langu naitwa nani?
Sijui hata waitwa nani wewe.
Kama kombe jecha.
Ah?
Haya, apelekeni kwa Ticha Dura.
Eh bwana.
Wewe huu ni kampuni huu.
Hii ni skuli ya wanawake watupu.
Wewe wanawake nini wakati kampuni huu?
Kwenda huko. Kazi yako kuna korogo.
Ha? Mtume nishati ya watu roho ya tamaa na sina lililokuwa nalo. Kimbambamba.
Sasa wameugeuza, umekuwa utu ni bora kuliko kitu. Jamaa, jamii tusaidieni, jamaa tusaidieni, haya ni maisha. Ipo siku tutafika, leo ni wewe, kesho mie. Jamani, tusaidianeni. Yachoka.
Huo moshi unatoka wapi? Mtume kwa kupiga umbea kidogo. Mtume, moto jamani, moto! Moto jamani, msaada! Moto! Moto!
Jamani maskini, ona ameungua kote.
Jamani, jamani,
Ah, maskini, ione hicho kijumba maskini.
pole pole ndo maisha.
Jamani, pole, ndo maisha, ndo maisha. Halo, shoga yangu, naumbea, naumbea. Huku nakwambia limetokea tukio kuliko yote ninayokwambia siku zote. Nakwambia yule jirani yangu yule nyumba yake imeungua na moto, nakwambia kono limeungua kuanzia hapa mpaka hapa. Sasa nakwambia hicho kijumba chake hicho. Hicho kijumba chake kimeungua, nakwambia tafrani nyumba huku mpaka huku. Yaani humtizami mara mbili. Huyo mnazi mmoja sidhani kama dokta atamtizama.
Wacha.
Sasa ninakwambia umbea kamili, nenda zako YouTube, na tafadhali usisahau kumpa umbea Javidan. Javidan, umpe umbea kamili.
Wewe si tabia nzuri hiyo, mwenzako ameunguliwa na moto, wewe ndo kwanza unarekodi hivyo, sio vizuri. Hebu jalia, ili tatizo lingekutokea wewe, ungefanyaje?
Sasa mimi bila umbea naishije? Sasa mtume, simu nishapokonywa. Javidan sijui umbea ataupata. Oh jamani, Javidan.
Hifadhi jamaa, jamaa, piga soko zuri, tunze sana mkeo, kwani mke ni hazina.
Mema?
Ah, habibi.
Naam, nyakamkalia hii.
Nakamkalia pige. Isla
Mila
Wacha wewe. Umenikosha. Sasa yangu nilikuwa nimesahau.
Umesahau nini?
Hivi kwa mfano nikikupa sasa hivi milioni 2 unaifanyaje?
Tafanyia mengi.
Kama
Bora nisikuhadisie. Anza wewe.
hapo umenipa chance. Yaani mimi nikipata milioni 2 sasa hivi nitakutafuta mtoto mbichi nio. Mtoto mtoio.
Mame. Utanifanya mpaka nianguke.
Wewe laza chini sana.
Kwani mimi sikutoshelezi katika haja zako?
Ah, we.
Mimi na vingi vo.
We shakuwa kizee. Mimi nataka mtoto mbichi.
Mame, una hakika kama kizee?
Nataka mtoto mbichi.
Mbichi, bora chukua mbivu. Nisikilize. Mimi nikija nikapata kama milioni 10 hivi, tunanunua kenta, tunauza uji na maandazi. Wewe wa dereva. Haya, uji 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 uji.
Yaani mimi niwe dereva ya kenta wewe.
Ehe, ehe.
Hiyo ndoto ya Alinasi.
Kwa sababu huna kazi ya kufanya.
Nimekwambia vipi nenda kuongeza mke.
Nasemaje? Huongezi mke, huongezi mke.
Nenda tulia, tulia, mtulia.
Nasema hapa huongezi mke.
Hello?
Oh.
Mwanangu.
Vipi baba, shikamoo.
Shikamoo. Marahaba.
Hamjambo huko?
Hatujambo, mzima.
Mzima. Haya.
Baba, pesa mnazo huko?
Ah, tunatamia, tunawaza mawazo tu hapo.
Hamna pesa, mnaishi vipi sasa?
Maisha ndio hivyo hivyo mwanangu.
Basi subiri mimi nikutumieni.
Ah?
Atuma pesa.
Ah, kwa makumbi. Haya, sawa mwanangu.
Haya bye. Atuma pesa.
Umesikia huko?
Kama nilivyokwambia, hizo pesa zawa zangu mimi. Na huna la kufanya. Twanunua kenta, twauza uji na maandazi.
Ndio simu yangu ndio umetuma pesa naenda kuweka.
Nasemaje? Hapa huchukui chochote.
Naenda kuweka mke.
Hizo zinakuwa zangu. Nasemaje hizo? Mama, nisaidie.
Wapi?
Atantoa matumbi.
Hello.
Mwanangu.
Baba, hizo pesa sasa hivi mipango itaharibika, kwa hiyo nitakutumieni siku nyingine. Sasa hivi pesa sina.
Unasema nini?
Nisaidie
Sikusikii, that's what hello.
Ndio hivyo, kwa heri. Sina habibti, sina hababa. Nisikilize, sikutaki.
Hani, jamani, pesa basi.
Sina hani, sina mpenzi. Nisikilize, sikutaki.
Pesa hamna tena.
Nipe talaka yako. Sasa hivi, nipe talaka yangu.
Sikuachi. Sikuachi, nakupenda wewe na wenzako.
Mwanamume yenyewe unanuka koya, unanuka koje, niache.
Mimi nanuka koya. Leo hii fresh imepita naishi. This is very good. Yeah. You know, I'm there go to inside me about you to come here. Yes. Unajua mimi sipendagi mambo kama yale ya Kiswazi. So, yeah, unajua tena sisi watu wa London, Marekani, Kundemba, no. I just like that. Okay, baadaye nampeleka mwanangu kwanza shule. Okay. Oh my God. Daughter. Daughter. Oh, you good. You look so smart. Thank you. Okay, let's go to school. Sasa mwanangu, usishughulikie hawa wanaume hawa sio wazuri. Kwa wewe ni mtoto kama wa kifalme, siwezi kupiga, siwezi kukugusa. You my first and last daughter, son, yo, you know. Okay, so take care, shika hii 10,000, utanunua mapande. Yeah, utanunua mapande. Bye bye.
Nakwambia wanafunzi leo watanikoma. He, haya haya vipi? Yaani we mtoto huna hata adabu. Mtume shaisha. Unanipita kama gogo.
Nawahi dada, nachelewa.
Unawahi basi hata salamu. Ilo gogo mtu mwingine akipita analigonga angalau ashalisalimia pale.
Nilikuwa sijakuona.
Hujaniona?
Baadaye tutaongea.
Kwanza hizo nyeusi nini hapo zilolala?
Hizi
Naona zimelala utafikiria sijui nini ule maji yanateremka kwenye nini?
nywele
Nywele. Haya, kwani mtu wapi wewe? Uko wapi? Hakuna jina?
za madola.
Madola. Haya. Na hiyo suruali mtume, sisi mizi hapiti utakuja muua. Subhanallah. Yaani wewe mtoto kila balaa unayo wewe.
Ticha, kwa hili unaniambia mimi sio
Ile mwenzangu puru kwanza.
Sio kuru utakapita wewe au?
Si puru ile sisi mizi hapiti humo.
Ah, anapita humo na jinafasi.
Haji nafasi humo, anapita unamuua.
Ticha.
Ah, kwanza sikuamini, naomba mkoba wako.
Kwani
Lete, usiniulize. Hebu shika kwanza. Ha, hii nini? Na lipstick kwenye mkoba skuli. Lipstick mtoto weye.
najipaka mdomoni.
Mdomoni.
Mena mara. Ha? Mdomo wangu unapasuka pasuka. Kwa hiyo ndo.
Sasa ulikuwa utie super glue kama unapasuka.
Ah, super glue.
Ehe.
Nataka debe
Ndio unautia unajizibaziba. Ah ah. Haiwezekani, naomba urudi kwenu, shika na lipstick yako.
Ofa.
Toka toka. Ofa. Utajua kama ofa ni toka, sitaki kukuona.
Ticha ndo.
Sasa unataka uniamshe, nimelala tu mie. Toka.
Haya haya.
Teachering.
Hii.
Hey, hai. This high hi-fi.
Naona ana kule hali.
Hey,
Liwaza.
teacher, baba. Baba. Yule teacher nitakafundishwa. Mimi nimemuona tokea siku zote hizo.
Do you know me? Huh?
I didn't know you.
Did you know me?
No.
I'm the big professional in Tanzania, London, Uganda. So, let's go to that teacher. Yani amenivuruga vuruga, amenichanganya. Yani mwanangu apikia hapo amekugusa.
Call my mother.
Wait. Hani!
Na ja.
Hani wewe?
Najipura.
Jamani kipenzi changu.
Nakuja.
Habibti. Hebu muangalie huyu mwanangu afu mwalimu ndo kule.
Mfa nini?
Mama. Hey.
Mwalimu eti kamkarakaza kampiga, unamjua kama mtoto from
Mfa nini mwalimu? Dhalilisha. Twende.
go.
Karibuni niwasaidie.
Nilisikia sasa tuko mchumbani tusaidieje?
Naona mmemleta huyo king'ang'anizi.
We king'ang'anizi nani hapa?
Huyo mwanao hasikii.
Princess.
Queen.
Yaani mtoto hana adabu, anakuja nywele kazilaza, suruali nyembamba.
Ami.
Hivyo vyote viache.
We, tulia, tulia, nitakupiga.
Hivyo vyote viache. Basi na rangi ya mdomo, lipstick.
Huyu mdomo wake kidogo.
Alafu kuhusu hizo nywele dawa ilibakia nilitia mie ndo
Naona kaniambia kachanganya huyu.
huyu kachanganya kweli makopo.
Eti hajui huyu.
Na kuhusu lipstick mdomo wake unakauka.
Jamani, watoto mnawafundisha vibaya jamani. Mtu anakuja skuli na lipstick.
Watoto wa kidigitali hawa.
Watu wa nje hao.
Eti
Ulaya.
Tuwahamishe, tumhamishe.
Tunamhamisha na mwanangu asomi tena skuli yenu.
Za Kiswahili.
Tunampeleka huko majuu. Ya juu.
Mimi nakwambia haya muondosheni.
Tuondoke.
Na haturudi tena.
Alhamdulillah, kweli mimi ndo nafanywa hivi. Mungu atanilipia.
Mizigo yangu. Mizigo yote imezama kwenye mchanga. Mtume, mizigo yangu. Mizigo. Mizigo. Ah, mizigo. Aikaya, yani rahisi. Sasa ishakuwa ngapi? Ah, yule mwalimu. Ngoja. We Kiande! We Kiande!
Naam baba.
Njoo. Kuja, kuja, kuja. Kuja. Yaani wewe ndio unasababisha mizigo yangu mimi yote hata katika michanga.
Nyie.
Wewe. Ndio.
Leo.
Leo.
Sasa.
Now. Yes.
Baba.
Yeah.
Anaambia kwani ndio upepo?
Wewe ndio unanifanya mimi kule mwalimu nikamnaniliu. Eh. Ume msamaha. We, mama Chanja.
Nakuja, nakuja, na.
Njoo. Ile mizigo yangu nilikwambia imeanguka kwa sababu ya yule mwalimu.
Nyie nendeni.
Tumefanyia sio haki.
Nyie nendeni mtaniwakalisha, mimi sijamaliza kujipura.
Wewe je? Sawa, mke wangu mzuri umedamshi.
Nyie nendeni. Asante. Nendeni niwakilisheni.
Haya, karibuni.
Asante mwalimu, tumekuja kwa ajili ya kuomba radhi. Unajua sisi binadamu tunakuwa tunakosea at times, so nimekuja kwa ajili ya kuomba radhi kwa sababu mwanangu amekosea na makosa kidogo tunapaswa kurekebisha.
Kwa hiyo radhi, mimi juzi mliona kasi simizi hapo.
So no, sababu mfupi.
Au ndo mmeniona mfupi?
Sababu mfupi.
Nakwambia huyu mwanafunzi akikaa ananifanya hivi.
Mimi nakuachia ulezi.
Mtoto wa watu.
Fatma Dadi, ulezi wako.
Ha!
Ulezi wako.
Kweli leo hii kweli.
Ulezi wako.
Huyu.
Vyovyote yeye akiwa hajalipa school fees, booklet, can call.
Lakini basi haya nimeshakusameheni basi. Basi haya asante. Haya, karibu tena.
Hello. Imerudi?
Karibu.
Hey, mizigo imerudi.
Niambie.
Mizigo imerudi.
We.
Mizigo imerudi.
Haya we.
Mwalimu. Yaani nitaka nikupongeze. Mshika kwanza kama 50,000 ukanywe soda.
No.
Tena nitakutumia kwa tabaka ndio lele.
Ndio ile ile.
Yes, nitakutumia ukanywe soda, alafu nitakuletea nyumba katika kanta. Itafika pale.
Usijali, usijali. Si unajua mtaa wangu unapokaa.
Usijali. Ndio ule ule nitakuwa na helicopter kupandishie swimming pool juu.
Basi sawa. Haya, kwaherini, karibuni.
Okay. Haya, asante.